Okay, nataka niwaelekeze hapa kitu ambacho wengi wanaweza wakakifahamu, kitu kinaitwa button. Yaani button, unapozungumzia button ni kama kakitu fulani kakubonyeza hivi afu kanafunguka kanakupeleka sehemu fulani. Sasa leo nataka niwaoneshe namna gani wanavyoweza kudesign button ambayo inaweza ikawa ina function na unapobonyeza inakuletea ka ujumbe fulani. Hebu twende sawa hapo. Kwa hiyo hapo sasa ndio screen yangu kama mnavyoona. Hapo naenda kufungua body ambayo ni tunasema kwamba kwenye barua, kwa mfano wanaoandika barua wanaitwa nini? Kiini cha HTML. Then nitaenda nitaandika hapo BR zangu nitaziweka tatu, kumaanisha kwamba hiyo button nitaishusha mara tatu chini kutoka juu ya screen. Kwa nitaziweka tatu, maana yake nitaishusha mara tatu button yangu kutoka juu kwenda chini. Baada ya hapo nitaandika H3, hapana, H3, H3, H3 nitawaandikia, subiri kwanza, nitaweka kwanza div. Hiyo div itatusaidia kuweka ID ya kile kitu ambacho tunaenda kukitengeneza. Kwa mfano division ya utambulisho wangu itakuwa ni buttons. Kwa nitaandika hapa buttons. Baada ya buttons, kisha nitafunga semi zangu, nitakuja ndani ya division yangu humo humo nitaandika align, yani ni kama position ya button yangu katika screen hiyo upande gani. Nitachagua middle kumaanisha kwamba ikae katikati, sio kulia wala sio kushoto. Na baada ya hapo nitafunga semi zangu, kisha nitafunga first tag yangu ya division, kisha nitakuja chini hapa nitafungua tag nyingine ambayo ni ya H3, kumaanisha nimechagua font size yangu. Kisha kwenye font size yangu ya H3 nitachagua style yangu niweke rangi ya maandishi. Ninapozungumzia rangi ya maandishi unaweka color peke yake, lakini kama ukiandika background color ina maana ni rangi ya mstari mzima wa maandishi, ila ninapoandika color peke yake inamaanisha kwamba ni rangi tu ya maandishi, ila mstari uwe colorless. Kwa hiyo mimi nitachagua hapa red. Baada ya kuandika red, ina maana maandishi yangu nitakayoyaandika hapo mbeleni yatakuja kutokea kule yenye rangi nyekundu. Kwa hiyo hapa nitaandika kichwa changu gusa hapa chini kwa ajili ya nini? Ya kufungua hiyo button ambayo sasa nitaenda kuitengeneza hapo chini. Kisha nitafunga tagi zangu hizo mbili za H3. Nimeshamaliza. Then nitashuka chini kutengeneza button yangu sasa. Nitafungua tag ya button, na katika button yangu hapo nitachagua rangi ambayo itafaa button yangu. Nitachagua background color kwenye style yangu. Katika fungua semi na funga semi zangu nitaweka background color, lakini usisahau unapoandika background na neno color lazima kuwe kuna kiunganishi ambacho ni kama kaalama ka kutoa hako, maana ndizo sheria. Na hizo nukta mbili usizisahau unapoenda kuweka aina ya rangi mbele yake. Kwa nitaweka hapo, funga semi zangu, kisha nitafunga tag ya kwanza ya button, nitafungua a href kwa ajili ya kutengeneza linki. Baada ya kuweka hapo, nitaandika nyimbo nukta HTML. Hiyo ndio link yangu ambayo itakuwa inabeba vitu ndani yake. Na baada ya hapo, hiyo button sasa ninaendelea kuitengeneza ili nikikliki kufungua hizo nyimbo sasa lazima kuna ujumbe ambao nitataka uonekane kwenye screen. Kwa hiyo nitaandika on click, yani katika kugusa tu ile button nini kitatokea. Kwa hiyo nitaweka neno button click, alafu nitaweka mabano, ambayo hii nikija kuweka kwenye script yangu, alert zangu nitakazoziweka ndani ya hiyo button click ndizo zitakazoenda kuonekana. Sasa hapo nitaandika button yangu iwe ina maandishi gani. Nitaandika fungua hapa. Hapo nimeshamaliza. Nitafunga kwa a href yangu tag ya pili, pia nitafunga na hiyo button. Nimeshafunga button hapo.
Yes. Kisha hapo nitaenda kutengeneza script. Script ndio inaenda kunisaidia kutengeneza alert ama ujumbe ambao utaenda kuonekana kila mtu anapogusa ile button yangu, kuna ujumbe utakuja kabla ya kufungua function. Kumbuka hapo juu niandika button click, na hapa chini nitaweka button click na mabano yake vile vile. Alafu katika button click nitafungua mabano ya kutengeneza alert zangu, ambapo nitafungulia hapo mbele ya button click nitaweka hilo hapo. Baada ya hapo nitaandika alert yangu sasa, na ndani ya alert kama nilivyoweka kwenye button click kuna mabano yangu hayo. Kwa hiyo ndani ya alert nitaweka hayo mabano ambayo yapo kwenye button click, na ndani ya hayo mabano nitaandika ujumbe wangu, hongera kwa kufungua menu yetu, endelea kufurahia. Kumbuka ujumbe utaonekana kule ninapoandika, utaonekana ninapoenda kubonyeza. Endelea kufurahia huduma zetu. Kwa hiyo ninapoenda kubonyeza tu kule, alert yangu itakayoonekana kwenye skrini ya mtumiaji wa simu itakuwa huu ujumbe, huduma zetu za nyimbo za Kikristo. Nitafunga semi, kisha nitafunga kwa mabano yangu ya kwenye button click. Nitashuka chini sababu hapo tayari nishamaliza. Kwa hiyo nitaandika hapo mabano yangu ya kufunga ile niliyofungulia kule kwenye button click. Kwa hiyo nitaenda kuifunga button click yangu kwa hapo hivi, kisha nitaenda kufunga script yangu, tag ya mwisho ya script. Baada ya hapo nilikuwa ninafungua tagi zangu za body, kwa hiyo naenda kufunga body yangu, tag ya mwisho ya body. Yes. Nilikuwa nimefungua HTML tag, naenda kufunga HTML tag yangu. Kwa hapo sasa nakuwa naelekea mwisho wa kazi yangu. Kama unavyoona kazi ndo hiyo. Sasa nitabonyeza pale kwenye jicho unaloliona hapo juu ili kurudi. Yes. Kama unavyoona nilikwambia maandishi yatakuwa mekundu, button itakuwa ya njano. Ya, ujumbe ndo huo hapo unaoonekana. Baada ya kubonyeza okay, kuna ujumbe huu hapa, maandishi yetu, linki zetu zinazoonekana hizi, nyimbo nilizowaambia ndo kama hizi. Ya. Ukigusa tena hapo, itakuletea ujumbe tu safi kabisa kama mnavyoona. Sasa nataka niwaelekeze hiyo linki ya nyimbo nimetoa wapi. Kama mnavyoona hapa chini nimeshaitengeneza, ndo kama hii hapo juu, hiyo hapo, hizi hapa nyimbo mlizoziona kule. Kwa hiyo hapo ya juu inayoonekana ndio linki yake niliyoitumbukiza kwenye batani yangu, ndio maana mnaona kule nikibonyeza zinatokea hizi. Ndio kabisa. Safi. Kwa hiyo mambo ni madogo, sijiulize sana, mambo ni madogo. Ndio hiyo link yenyewe hiyo hapo, kama unavyoiona kwenye batani yangu href nimeweka nyimbo za nyimbo nukta html. Majibu kama unavyoona hivyo. Inakwambia hongera kwa kufungua menu yetu, endelea kufurahia huduma zetu za nyimbo za Kikristo. Kama nilivyokuandikia kwenye alert kule nilivyokuwa naitengeneza alert yangu kwenye button, kwenye script. Ndiyo kabisa. Nadhani mmefurahia kipindi changu. Sina la ziada, kwa herini. Usisahau kusubscribe, kucomment ili kuendelea kupata ujumbe zaidi. Uendelee kujifunza zaidi. Asanteni.